Asante sana kwa kuichagua Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na kocha wa makipa wa klabu ya Coastal Union, huyu ni Ali Mansoor. Nataka atuambie bwana, wanaendeleaje kukiandaa kikosi chao kuelekea mchezo dhidi ya FC Bravos tarehe 17 kule nchini Angola. Kocha, habari?
Safi safi, vipi hali yako?
Salama kabisa, mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Hali ya kikosi ikoje wakati mkiendelea na maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kule nchini Angola?
Na kwanza tunamshukuru Mungu, tumeweza kujiandaa vizuri mpaka sasa hivi na tunatarajia kuondoka usiku wa leo, na kila kitu tumeshamaliza kwa upande wetu wa technical bench. Kwa hiyo ni swala la kwenda kutekeleza majukumu kama yanavyohitajika, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatusimamia kulingana na jinsi tulivyowaona na tulivyowafuatilia kwenye mitandao, japo hatujaona full match kama vile kucheza, lakini tumeweza kufuatilia kujua weakness zao ziko wapi. Naamini tutaenda tutazifanyia kazi huko huko katika mchezo.
Mmebahatika kushiriki CECAFA, lakini pia mmebahatika kushiriki michuano hii ya Ngao ya Jamii. Hii imewasaidia nini kiufundi haswa?
Imetusaidia kuweza kwanza kujua matatizo yetu mapema. Maanake tunatakiwa kabla hujaenda kushiriki mashindano makubwa lazima ujue wapi ulipokosea ili uweze kurekebisha, uweze kwenda kushindana na watu wakubwa kidogo, watu ambao wako machua tofauti na mashindano mengine. Kwa hiyo kuingia kwenye CECAFA na kwenda kwenye ngao ni moja ya sisi kuweza kutupa uwezo wa kujua nini tutakachoenda kukifanya katika shirikisho.
Katika michezo ya Ngao ya Jamii, mchezo wa kwanza mliruhusu magoli mawili, mchezo wa pili mkaja mkaruhusu goli moja. Hii inaonyesha namna gani ambako huku nyuma bado panavuja. Mmefanyia kazi kiasi gani tatizo hili?
Na mpira ni mchezo wa makosa. Hatuwezi kusema labda kama kuruhusu goli mbili au kuruhusu goli moja kwa tutakuwa tuna matatizo ya mabeki, no. Maanake huwezi kufungwa kama hamjakosea sehemu. Kwa tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Lengo la sisi kuwepo walimu ni kwenda kusawazisha katika uwanja wa mazoezi. Naamini ligi iliyoisha tulikuwepo ni beta, bado hatujaanza. Naamini kuna siku utakuja kutuhoji tena swali hilo. Na mimi nitarudisha kwako, je, tumemaliza ligi tumefungwa goli ngapi?
Tuzungumzie kuhusiana na saikolojia ya wachezaji. Ipo vipi ikiwa mmetoka pia kupoteza kwenye michezo ile ya Ngao ya Jamii?
Iko beta mpaka sasa hivi, hakuna ambaye labda atakuwa yuko nje ya mawazo yetu tunaoenda. Naamini wote tunaenda sawa kimawazo, psychology, kiakili, kuitimamu kila kitu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na psychology zao tumeziweka katika hali nzuri. Tunaamini tutaenda tukiwa tuko kamili kwa kila kitu.
Ndio. Tuzungumzie katika eneo lako la magolikipa. Vipi kuhusiana na Lami Kilao, hatujamuona katika michezo hii ya Ngao? Pengine huko atakuwepo na atakuwa ni moja ya sehemu ya kikosi?
Nani Lawi?
Nikimaanisha goalkeeper wenu namba 1 Matampi.
Matampi yupo, tupo naye na tulikuwa naye na hapa pia yupo. Lazima uweze kuelewa nini kwa tumemwacha Matampi, naye pia anahitaji kupumzika kutokana na michezo mingi na tuna mashindano 6 sasa hivi. Kwa lazima tuangalie na hawa wengine tunawatengenezaje kwa ajili leo mfano anaumia kwenye mashindano haya, ligi haijafika, shirikisho haijafika, tunafanyaje huko mbele? Kwa lazima kila mmoja apate nafasi ili kuweza kumaintain uwezo wake, na mpira ni masuala ya riski kama unavyojua. Inaweza ikawa tukawa tumtegemea Matampi, kumbe tukawa tuna mtu hapa tunamzuia riski yake, akaenda akacheza akawa beta zaidi ya Matampi. Kwa tupo nao kwa ajili ya kuwaandaa na kuwatengeneza waendelee kufanikiwa katika maisha yako na ufanya vizuri huko mbeleni.
Mmecheza na timu ambazo zimekuwa zikishiriki michuano hii ya kimataifa kuanzia kwenye Ngao hadi kwenye CECAFA, mmekutana na timu hizi. Zimewapa testi gani ambako mnajua mmepata cha kwenda kuanzia?
Kikubwa tumepata vingi tu. Vingi. Naweza kusema labda for example, mfano mdogo, tumeweza kujua ligi tulimaliza tukiwa na ukuta bora. Lakini msimu tumeanza tukiwa eneo lile lile la nyuma ndo linaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ni moja ambayo tumejifunza mambo mengi sana. Moja hapo ni hilo, lakini hatuwezi kuongelea sana vingine kwa ajili vipo tunaweza tukatoa labda siri nyingine zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kuviboresha, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Allah tumeweza kupunguza idadi ya makosa mengi ambayo tumeona katika mwanzo wa msimu huu. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi na mengine bado tunaendelea kuwaboresha, kuyapunguza. Haviwezi kuisha vyote, maana sifa ya wanadamu ni kukosea na kusahau. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwatengeneza, wao wapo kwa ajili ya kufanya makosa.
Ndio. Kupata mechi hizi ngumu mapema kunawasaidia pengine kujua sehemu fulani kuna tatizo ama?
Inatufanya hivyo tujue. Maanake kama hivyo unavyoona tumetoka kufungwa 5, Tumekuja na Simba Dar es Salaam ambao uwanja mgumu tumefungwa 1. Unaelewa? Kwa hiyo kama hatupati michezo hiyo migumu hatuwezi kujijua. Laiti tungepata mchezo yani mepesi tungeweza kuona kitu cha kawaida, lakini kufungwa 5 imetupa funzo kuwa kuna sehemu tunapokosea. Kwa tukajipanga na tukatengeneza falsafa mpya jinsi gani tunaweza tukaenda kukabili uwanja wa Mkapa, maana kama unavyojua uwanja ule ni mgumu kidogo kuweza kupata alama muhimu, matokeo. Kwa hiyo tukajipanga ni kujua tumetoka kule Zanzibar tumefungwa 5. Lazima tujue hapa tunakuja kufanya nini kuweza kumaintain kwa ajili ya psychology, kuandaa na waweze kujua sasa tunahitaji tupate matokeo kutokana kufungwa 5, akili ya kila mtu jue inapotea. Kwa alhamdulillah tunashukuru hata ile moja kufungwa kwa tunaona kuna kitu kimebadilika kutoka 5 mpaka 1.
Wapinzani wenu mmewasoma vizuri FC Bravos?
Tumewasoma lakini kwenye mitandao, lazima tuwe wa kweli. Hatujapata mechi kuziona kama mechi zao live, lakini tumeweza kuona kwenye mitandao na tunazo clip zao tuliweza kufuatilia na tukaweza kuangalia. Kwa bado maanake tumegawana majukumu technical bench kama watu 6, kila mmoja anoti vitu gani ambavyo kaona wale ambao wana makosa navyo. Naamini leo usiku ndo tunaenda kuvikusanya kwa pamoja na kwenda kutengeneza kitu gani ambacho tutaweza kwenda kukabiliana nao huko kwao.
Bila shaka mnaamini mnaweza mkapata vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia.
Vipo vingi tu vinavyoweza vikatusaidia. Mfano kama vile kuungwa na serikali yetu, kuweza kupunguziwa labda bajeti ya safari. Ni vitu ambavyo vidogo lakini ni vikubwa kwetu, vinaweza vikatusaidia. Sio lazima msaada utoke tu labda kwenye kupeana motisha kwenye viwanja. No, nje ya uwanja mfano ujue timu yetu sisi hizi kusafirisha kidogo inakuwa kuna ugumu fulani, hususan mechi za kimataifa. Sisemei mechi za ndani, za kimataifa kama unavyojua kuna timu nyingi zilishawahi kushindwa pia. Umeona? Kwa hiyo sehemu ya serikali ikiingia kwetu kutusaidia kidogo, mimi naamini inakuwa rahisi kwetu kuweza kupambana.
Sawa sawa. Neno lako kwa wana Coastal Union.
Wajiandae, tuko pamoja, tunaungana na Mwenyezi Mungu akijali tutawaletea matokeo mazuri katika michezo yetu ya kimataifa.
Asante sana, kila la heri.
Shukrani na wewe.
Asante sana. Bwana mtazamaji, huyo ni Ali Mansoor, kocha wa makipa wa klabu ya Coastal Union akituelezea kiufundi namna ambavyo wanaendelea kuandaa kikosi chao kwa ajili ya mchezo dhidi ya FC Bravo ya kule Angola tarehe 17 mwezi huu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.